Sasa tumalizie. Kwa hiyo na kipengele cha kwanza kilieleweka. Imani ni ya nani? Ya Yesu Kristo. Unatakiwa ujifunze namna ya kufanya nini? Ya kuachilia. Sawa, unaachiliaje? Wewe ndio unaamua. Mwanamke mwenye kutokwa na damu aliamua nikishika vazi la pindo. Si ndio? Bartimayo alipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Tunaenda sawa? Si unajua shida ni kwamba watu wamefanya imani imekuwa ngumu mno. Sio ngumu, wewe ndio unaamua. In fact, ngoja nikwambie. Kila mtu kama unamwamini Yesu Kristo unayo imani. Unajua watu waelewe. Kwa mfano Thomas alipokimbia jana hapa na kubeba mtu, ndo ameachilia imani yake. Yaani ile imani ya Yesu ndo ameachilia na haiwezi kufeli. Na wataniaga watu naambia ukishapata ufunuo unaweza ukaamua kwamba mimi nitatoka kwa miguu hapa mpaka Clock Tower. Nikifika Clock Tower nitakuwa nimeachilia imani yangu. Ndio hivyo hivyo Mungu anaheshimu. Si ndio maana mwingine anasema nitaingia kwenye kufunga siku tatu. Kile kitendo cha wewe kuingia kwenye kufunga siku tatu ndio umeamua kwamba ndivyo ambavyo unaachilia imani yako. Na ukimaliza siku tatu imani unakuwa umeachilia. Sio kitu kigumu. Lakini tumeambiwa ni inaeleweka? Mwingine anaamua kwamba nikitoa hii hela. Kwa hiyo kitendo cha kutoa unakuwa umeachilia nini? Kwa hiyo wote mna imani hapa. Hamna mtu ambaye ana imani. Ukisikia akili yako inakwambia hauna imani, imani yako ndogo, hiyo akili inakudanganya. Maana Yesu anasema ukiwa na imani hata kama ndogo punje ya haradali. Sasa wewe hauna punje ya haradali, unayo imani ya nani? Ya Yesu mwenyewe. Na Yesu ameshakwambia imani haishindwi. Sasa unawezaje ukashindwa? Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, nirudi hapa. Anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Yaani vitu vinavyoonekana viliumbwa na vitu visivyoonekana. Sasa naomba tufanye hivi. Vitu vinavyoonekana hapa chini tuseme damu na nyama. Inaeleweka? Vitu unavyoviona kwa mfano kiti, jengo, mwili hauna mashida, hela, la. Sawa? Kwa anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, yani si ndio? Vitu vilivyo katika damu na nyama viliumbwa na nini? Na vitu visivyoonekana. Hivi vitu visivyoonekana naomba nibadilishe niweke ufalme wa Mungu. Ufalme wa nani? Wa Mungu. Sawa? Tuko sawa? Sasa unakumbuka tuliona kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 19 hadi wa 20 anasema kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni, ufalme wake unatawala vitu vingapi? Vyote. Alafu anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mnaosikia sauti yake na kulitii neno lake. Si ndio? Muhimidini Bwana enyi majeshi yake, ninyi mtendao mapenzi yake. Tukaona kwamba serikali ya Mungu inaongozwa na Roho Mtakatifu hapa duniani. Yesu ni mfalme, Roho Mtakatifu mtendaji mkuu akisaidiwa na nani? Na malaika. Malaika ambao ni wajumbe wanaongozwa na Gabrieli, na malaika ambao ni wa vita wanaongozwa na nani? Na Mikaeli. Kiukweli karibu kila kitu kinachofanywa na kinachofanyika kinafanywa na malaika. Na naomba tulizungumza kwa kirefu sana. Walikuwa wanaingia kwenye puli ile la nini Bethesda, watu wanapona. Kwa hiyo malaika wanashughulika kwenye uponyaji. Wakampelekea Elia chakula. Kwa hiyo wanapeleka mahitaji, si ndio? Wakaenda jela wakamtoa Petro. Wanatutoa tukiwa kwenye changamoto mbalimbali. Tukaona kwamba wameenda kwa Kornelio kumwambia kwamba akamwite Petro. Kwa hiyo wanashughulika katika injili pia. Kwa hiyo tuna story kibao kwenye Biblia zinaonyesha kwamba malaika ni watendaji wakuu wa ufalme wa Mungu. Si ndio? Na hawa malaika wanatenda kazi sawa sawa na neno la nani? Neno la Mungu. Kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanafanya nini? Yanatimia. Sawa? Kwa maneno mengine anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa mengine hasa vitu tunavyoona katika damu na nyama vimeumbwa, vimetengenezwa kutokea wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sawa? Sasa niliwafundisha tena nikawaambia wote mnaona. Shida tu ni kwamba hamtaki kuona. It's very simple.
Yesu anasema nafanya tu kile ambacho namuona baba yangu anafanya, nasema tu kile ambacho namsikia baba yangu anasema. Mfano mzuri ni huu. Mfano mzuri ni huu. Mfano mzuri ni huu. Okay. Naona wote mnaona umbile la hii? Eh? Na rangi yake mnaona? Eh? Si ndio? Unaona jinsi ambavyo imefanana na tango. Tango. Hamjui tango? Tango la chakula, tango. Sio ilivyofanana rangi na hata umbile. Eh? Eh? Kwa nini? Wewe umejuaje? Mbona mimi naona hapa, umeona wapi? Eh? Nini? Wewe umejuaje? Si ukifananisha lazima na vitu viwili unafananisha, si ndio? Kwa hiyo unafananisha. Pastor anasema anatazama tango. Na wewe unatazama nini? Eh? Tango alifanani hivi. Eh? Wala sio rangi. Mna uhakika? Wangapi wanasema tango alifanani hivi? Nione mikono. Wangapi wanasema tango halina rangi? Nione mikono. Okay. Swali. Ina maana nilivyokuonyesha hii, ulichofanya nini? Ukaangalia tango. Ulivyoangalia tango, ukawa unaangalia tango alafu unaangalia ukaona vifanani. Kwa hiyo unaona rohoni hauoni? Kwa hiyo ili uweze kuona rohoni inaendaje? Maana yake ni kwamba kuna siku ulienda mtu akakuonyesha hili ndio tango, ukaona ni la kijani, ukaliona refu namna hii. Kwa hiyo ukafundishwa, ukapewa maarifa kwamba hili linaitwa nini? Tango la kijani. Kwa hiyo ulichofanya hapa umetumia maarifa yale uliyoyapata kuangalia katika ulimwengu wa roho. Inaanza kuja. Kwa hiyo ili uweze kuona katika ulimwengu wa roho wa Mungu, ufalme wa Mungu, unaenda kwenye neno lake, unapata taarifa ya kimungu. Si ndio? Si ndio? Eh? Kwa mfano, Yesu alisema kwa jina langu mtatoa nini? Pepo. Lakini pia akasema mtiini Mungu, mpinge shetani atafanya nini? Kwa hiyo nikisema pepo toka, maana yake pepo anafanya nini? Kufuatana na neno, sio kufuatana na neno la Mungu. Amesema ukisema pepo toka, pepo anafanyaje? Si ndio? Kwa nini usijifunze nawe ukasema oh, ametoka, ameondoka, ameondoka, ameondoka. Watoto wanakushangaa, oh, mtumishi anaona roho. Yes, ameondoka, ameondoka. Alikuwa hapa ameondoka. Wengine wanashangaa, amesemaje? Amesema hivi. Mungu akasema. Akafanya nini? Akafanya nini? Hapo mwanzo na iwe nuru. Akaona ya kuwa nuru ni, ama hajasema ikawa, akasema na iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Alafu akaona kuwa nuru ni njema. Yesu amesema kwa jina langu mtatoa pepo. Amesema ukimpiga shetani atafanya nini? Atakimbia. Kwa hiyo mwambia pepo toka, maana yake nini? Fuatana na neno la Mungu, maana yake nini? Amekimbia. Si ndio? Kwa hiyo unaonaje kutumia neno? Oh, pepo ameondoka. Oh, haleluya, amemwachia. Yuko free. Unasema sawa sawa na kile unachokiona. Okay. Jamani, kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Yaani vitu vinavyoonekana vimetokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho maana yake nini? Yesu anakuambia ukisema toka, pepo atafanya nini? Atatoka. Kwa hiyo neno ndio linaonyesha kwamba pepo amefanya nini? Ametoka. Kwa hiyo nasema nini? Ametoka. Nikisema ameshatoka kwenye mwili nadhihirika. Ha? Kansa toka. Oh, imeondoka. Ukishasema imeondoka, inadhihirika mwilini. Akasema ikawa, akaona. Eh? Si ndio? Anasema enyi malaika mtendeao kazi neno lake. Si ndio? Ninyi mnaosikia sauti ya neno lake, si ndio? Si ndio?
Kwa hiyo neno la Mungu lina sauti, si ndio? Okay. Hebu weka kwenye sikio hivi Biblia. Inasemaje? Haisemi kitu, sio? Kwa hiyo hili neno liseme linabidi liwe kwenye kinywa cha nani? Kwa hiyo wewe ukisema neno la Mungu nani anaenda kazini? Malaika. Si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaomba, umeenda mahali ukaomba, ukasema nini? Okay, ukaomba ukasema malaika wametoka hapa sasa hivi wameenda wanashughulikia. Si neno limekwambia? Sasa mbona mko hivyo? Na? Ni ufunuo, ni kweli ni ufunuo yani. Kwa hiyo anasema visivyoonekana ndo vinatengeneza vinavyoonekana. Lakini anasema kwa imani. Na imani nini? Ni kuwa na uhakika na hicho unachokiona, ni kuangalia mambo yasiyoonekana. Mwenye haki ataishi kwa imani, mwenye haki ataishi kwa kuangalia mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo nasema kile ambacho nakiona kupitia neno la Mungu, alafu nikikisema na kiachilia kinakuja kwenye damu na nyama. Yo to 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 to. Tato nane. Inaeleweka? Ama okay. Yesu anasema hivi, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila aamini haya aliyosema ametokea, atakuwa ya kwake. Kwa sababu hiyo, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Wakati gani? Wakati unaomba, na atakuwa nini? Ya kwako. Kwa kama nimeenda nikamuomba Mungu anipe mkate, si ndio? Nikisema amen, naanza kumshukuru, nimepata nini? Anasema ni mpaka utakapokubali kwamba umepata mkate ndo mkate utakuja. Kama hujakubali kwamba umepata mkate, mkate hauji. Si tunafanyia kazi rohoni. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Picha, alafu matarajio yenye nini? Sasa tuseme. Ndio, ndio. Hapana? Yes, no, no. Mwenye haki ataishi kwa nini? Petosha. Sijaeleweka. Matthew vipi?
Hapo pastor inabidi kwenda pole pole kidogo hapo.
Okay. Iko hivi. Umeshaambiwa mwenye haki ataishi kwa nini? Si ndio? Anaenenda kwa kufanya nini? Anaendesha maisha yake kwa nini? Kwa imani na sio kwa milango mitano ya nini? Kwa hiyo unaongea sawa sawa na nini? Ya imani na sio sawa na nini? Milango mitano ya fahamu. Na tumesema kwamba imani inaangalia mambo yasiyoonekana, lakini nini? Hayo mambo yapo. Haina maana kwamba hayapo. Tukachukua mfano wa redio hapa, tukasema kuna sauti nyingi sana hapa, tukasikiliza, tukusikia, jamaa akatoa simu, akatune, tukaenda bungeni, tukamsikia waziri anaongea wa ulinzi. Alafu tukazima redio. Sauti hatusikii tena ya bungeni, lakini haina maana kwamba hayo mazungumzo hayako hapa. Tukasema unahitaji kuwa na chombo maalum cha kusikilizia. Tukasema ile simu aliyotumia kusikilizia ni sawa na imani. Imani ndio inakuruhusu unaingia, una tune, unaingia katika ulimwengu wa roho, unaanza kusikiliza, unashiriki. Si ndio? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana kwa macho. Na neno la Mungu ndo linakujuza. Si unaona mvonibishia? Jamani. Okay, nimesema hivi. Inafanana na tango. Umbile na rangi. Mkasema ah. Si ndio? Si ndio? Na ningesema hapa okay.
Ningewaambia Ima tupinge. Tutume mtu akalete tango. Ukikuta tango linafanana na hii, unanilipa milioni 100. Tukikuta alifanani na kulipa milioni 100. Wangapi wanajua Ima hata kama ana shilingi angekubali? Si ndio? Hata kama ana shilingi anasema hamna shida. Tena angesema tuandikiane. Si ndio? Sasa nataka upige picha hii. Imagine Isaac hajawahi kuona tango. Ni rafiki yake na Ima na anajua Ima hana hata shilingi. Isaac akisikia hivyo, kitu cha kwanza anachowaza ni nini? Nyumba ya Ima na shamba lake litauzwa ili atoe milioni 100. Kwa hiyo anapanika, anambia acha si kwa nini unapatania hivyo? Ima anasema wewe ngoja tulela mjinga huyu. Sawa tuandikiane, si ndio? Huo uhakika ameutoa wapi? Ana tango mkononi? Tango analo wapi? Analiona wapi? Kwa hiyo picha anaiona ndio inampa nini? Uhakika. Anajua hilo tango likienda likaletwa kwenye damu na nyama litakuwa hivyo hivyo. Wangapi wana habari kwamba lile tango likija hapa Ima hata shangilia, kumbe la kijani, kumbe la kijani. Hawezi shangilia maana yake anajua la kijani, ameshaliona. Kwa hiyo na neno la Mungu nao limesha kuonyesha kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulifanya nini? Ulipona. Wewe ni nani? Ni mzima. Ya. No. Yes. Hapo sawa? Hapo vipi? Hapo vipi? Inaanza kuja kuja. Kwa hiyo tofauti ni nini? Ima ameshaona tango. Huyu hajawahi kuona tango. Kwa hiyo huyu ambaye hajawahi kuona tango na anajua kabisa mshikaji wake hana hata 10. Yaani tayari anasema huyo nyumba na shamba imeondoka. Si ndio? Tena jamaa anaweza akawa na msongo wa mawazo kuliko. Alafu aona Ima amekaa anacheka cheka tu yani. Anapiga story tu. Anasema leo kinaeleweka leo. Yaani si ndio? Kwa hiyo imani maana yake nini? Amejuaje kuhusu tango? Alipata maarifa. Tunasema hiyo ni maarifa ambayo ni natural ya mwilini. Lakini sisi tuna maarifa ya rohoni ambayo neno la Mungu limetueleza kuna nini. Si Elisha anaposema walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao, wengi wanadhania kwamba Elisha alikuwa anaona rohoni. Elisha alikuwa haoni rohoni. Elisha anajua hakuna mahali popote ambapo kuna Mwisraeli ambapo Mungu wa mbinguni hajapeleka majeshi ya malaika. Anajua hilo. Kwa alichofanya nini? Anasema fumbua ujamaa macho. Kwa hata wakati anasema fumbua ujamaa macho, yeye alikuwa taoni hiyo kama unavyofikiria. Alikuwa anajua kufuatana na neno la Mungu wako hapa. Nimeongea haraka sana. Kwa hiyo inawezekana hata msaidizi wake ameona wale malaika, Elisha hajaona. Kasema sawa sawa na neno.
Amen.
Naenda haraka sana.
Amen.
Nishafanyaga majaribio zamani, siku hizi nimekuwa mtu mzima. Zamani nikiwa ndo kijana kijana naanza na nilikuwa na mikwara hujawahi kuona. Yaani nilikuwa naweza kufuata kukwambia angalia hapa kuna mwanga utaona, ukiona hapo umepona. Mimi mwenyewe siuoni. Unaangalia sasa sioni, nakwambia upo, angalia. Hey, siuoni, nasema upo, angalia. Kwa sababu gani? Najua nikifanya mkono hivi ni Yesu amefanya mkono hivi. Kwa hiyo najua kwenye mkono wa Yesu kunatoka nuru. Unafahamu sawa sawa na Habakuki 3:4 anasema inatoka miale ya mwanga kwenye mkono, ndo power ilipo. Kwa hiyo nakwambia angalia, nasimama niko kwa imani mpaka mtu anaona. Nini mwanga umeniumiza? Mimi niliona, sijauona. Najua neno limesema. Ungesema haleluya ingesaidia.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa? Si ni kusimamia kile ambacho Mungu amesema, haijalishi mazingira. Okay. Wengine mkinionaga na hudumu hapa, mnadhania kuna kitu nasikia, labda nasikia umeme, nasikia joto, nasikia. Mimi sisikii kitu. Yaani ndo niko hivyo yani. Na hudumu sisikii kitu. Na sasa unajuaje Mungu atatokeza? Kasema. Si ndio? Najuaje leo hii kwamba hapa mtapigwa shoti za umeme hapa, mtagaragazwa, mtavurugwa? Najua. Nahitaji kusikia kitu? Sihitaji. Nikisikia poa, lakini kwa asilimia kubwa sisikiagi kitu mimi. Sisikii kabisa.
Wakati hapa mko inawapeleka, mimi sisikii kitu. Waulize wapendwa waliokaa karibu na mimi, nikifika naulizaga vipi, uwepo ulikuwa uko mwingi ama uko kidogo? Sisikii. Neno nimesema. Kwa hiyo hili neno ndo linalotupa kuona katika ufalme wa nani? Kwa hiyo kupitia neno ninajua. Najua nikiweka mkono juu ya mgonjwa lazima apone. Kwa sababu gani? Nimeona hivyo. Watu waliotumwa na Mungu wakiweka mkono wanapona. Mfano Yesu. Inaanza kueleweka? Hivi sio vigumu eti. Ha? Naomba mara ya kwanza huko mwanzo mwanzo wakati huo tuko Kilimanjaro, Mungu amenifundisha kitu nimekiona. Oh haleluya. Alafu tumekaa sebleni kwa Maboni, wako watumishi kibao na Masaki wakati huo ndo tunaanza kufahamiana tu. Na Masaki naye yuko pale. Kwa hiyo sasa Masaki hajui. Lakini akiangalia tumetokea Dar es Salaam. Unajua watu wa Dar es Salaam wanaonekanaga wanajua, kumbe hawajui. Kwa hiyo tumekaa pale, alafu akatokea watu watatu wametoka sisi Magadini huko kule chini kule Sanya kule. Wamekuja wagonjwa. Si? Mmoja anaumwa na mgongo, alikuwa anaumwa hapa. Na mgongo unamuuma miaka mingapi, sijui miaka 7, sijui miaka 10. Analalamika, anasema inauma, yani haiwezekani na nini na nini. Kwa hiyo mimi nimekaa tunapiga story tu. Mama mmoja akasema waombeeni hao. Kwa hiyo nimekaa. Alafu na kaufunuo kangu nimepata. Kamwangalia, sasa sina uhakika. Nikamwambia unasikia maumivu ulipo? Akasema yeye. Nikamwambia simama, akasimama. Nikamwambia angalia unasikia maumivu? Akasema yeye. Akakaa. Nikamwambia kaa, akakaa. Alafu nikamwambia simama, akasimama. Nikamwambia maumivu hayapo, tafuta. Akasema kweli hamna eti. Na mwingine alikuwa amekaa hapo, sijui tumbo inasumbua miaka 10 na mingapi, sijui. Nikamwambia na wewe unashangaa shangaa na. Kwa hiyo nikapiga, sikuomba, nikasema hamna hamna. Yaani na wakina Masaki wakaangalia, yeye huyu nabii wa Bwana huyu, oh haleluya. Nilichofanya nini? Anasema Yesu alichukua madhaifu yetu na magonjwa yetu. Kama aliyachukua maana yake nini? Hayapo. Kwa hiyo mimi nimesema kile ambacho nimekiona, nilivyosema kikatokeza katika damu na nini? Si ndio anasema kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, yaani vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Kwa hiyo nimeenda kwenye neno la Mungu, vitu visivyoonekana, nikakuta kwamba huyu mtu magonjwa yake na madhaifu yake alishachukuliwa na Yesu. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kutamka kile ambacho neno limesema, ikatokeza katika damu na nyama. Ni ngumu sana. Na? Sio nikawapigia story, mama mmoja akaja tena MTAG, mguu unauma sijui miaka sijui 10 na ngapi sijui 20. Goti. Yaani goti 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 linauma. Kaja nyumbani kwa goti mtumishi linauma, nimeshaombewa, anampiga list yani. Kaambia mama goti hayumi. Acha kuongea uongo. Anasema mtumishi nauma, nikamwambia hayumi mtu. Wewe mchawi nini? MTAG ananiita mchawi badala kusema mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo wachawi ndio wanaondoa maumivu. Si nilichofanya nimesema kile ambacho neno limesema. Tofauti ni kwamba mimi nina uhakika na hicho ambacho Mungu amesema kupitia neno lake. Nimeangalia, nimeona picha, nimetengeneza matarajio yenye shauku kwamba nikisema kile ambacho neno limesema kitatokea. Hiyo ndio tofauti kati ya mimi na wewe. Na? Hapana? Yes, yes, no. Yes, no. No, yes. Yes, eh? Yeah. Yeah. Sema kile ambacho neno limefanya nini? Anasema ukisema hivyo unaumba sasa. Wengine wanadhani nikisema naisema ili isababishe tukio. No, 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 ipo. Unachofanya tu unahamisha sasa, kutoa rohoni unaleta wapi? Mwilini. Basi. Kwani yule mama akasemaje? Nikienda nikishika pindo la vazi lake nitapona. Si ndio? Maana alielezewa habari za Yesu alafu akaona.
Kwamba huyu jamaa kuna kitu anatoa kinaponya. Kama kiko kwenye mikono yake, inako kwenye mwili wake wote. Na kwa sababu hiyo kitakuwa kimeingia kwenye nguo zake. Kwa hiyo nitaenda nishike. Kwa hiyo mama akafanya nini? Akaenda akashika. Alipona hakupona? Alafu mji mzima wakasikia huyu jamaa ukimgusa anafanya nini? Anapona. Hiyo ilikuwa ni Marko ngapi? Marko 5. Ukienda Marko 6 anasema mji mzima umekuja umemsonga Yesu, kila mtu anagusa anaondoka anachukua chake. Na hawa jamaa hawana shaka. Ni walokole tu ndio wenye shaka yani. Yaani kila mtu alikuwa anakuja akishagusa tu anaondoka zake nimepona yani. Kwa sababu ambaye ukigusa umepona yani. Amesikia hajasikia anajua nimepona. Hakuna mtu aliyeshika ambaye hakupona. Mji mzima. Fikiria katika wale watu wote anasema na makutano. Si ndio Marko 6 kusoma. Anasema makutano wengine wanashangaa. Kwa hamjasoma? Hebu tena Marko 6, Marko 6, Marko 6. Anza mstari kama 54 mpaka 56. Yaani hivi vitu ni so simple, tumecomplicate mno. Eh? Unajua walitudanganya waliotuandaa kwenye utumishi. Wakatuambia huwezi kuhubiri mpaka umevaa kaunda suti. Ehe.
Marko 6 mstari
Anza 54.
54. Nasema, nao wakisha kutoka mashuani,
Sikiliza eh?
mara watu walimtambua,
Watu walimtambua Yesu eh?
wakaenda mbio wakimzunguka nchi ile yote,
Wakaenda mbio wakizunguka nchi ile yote eh?
wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi
Wakachukua watu kwenye vitanda walio hawawezi.
kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo.
Kwa kila mahali waliposikia Yesu yupo wanapeleka wagonjwa eh?
Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mjini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni,
Na kila alipokwenda akiingia vijijini au mjini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni,
wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake,
wakamsihi waguse nga pindo la nini? La vazi lake. Walisikia kutoka kwa nani? Mwanamke mwenye tatizo kutoka na damu miaka 12, mlango wa 5. Ehe, kikatokea nini?
nao wote waliomgusa wakapona.
Nao wote waliomgusa wafanya nini? Wangapi walipona? Eh? Wangapi walipona? Kwa hiyo unaniambia hawa jamaa waliingizwa kwenye darasa la imani kwanza? Ama waliposikia ushuhuda yule mwanamke kwamba Yesu anaponya, nimegusa vazi lake nimepona, wakaamini kwamba na wao wakaenda kugusa watafanya nini? Kwa hiyo wote wakaelekea nini? Okay, swali. Wangapi wanajua ilikuwa ni makutano? Sio mtu mmoja. Ni mtiti wa watu. Kwa hiyo nataka kuniambia mtu anaenda kafanya pale amekaa ameshikilia anasema hebu niache bwana. Si unaona nagusa hapa na nasubiria kuna nini ipone ingie. Ngoja wewe iko kwenye bega sasa hivi haijafika huku. Unaona ndio wanavyofanya? Kila mtu alikuwa anasogea anagusa chap. Yaani akigusa tu chap anajua amepona. Yaani swala tu ni kwamba niguse, niguse. No, anaambia watu mkono tu. Yaani utakiwa usubirie mkono tu, mkono tu ukinigusa. Yaani mkono tu. Mimi sijui watu kwa nini mnashindwa kupokea. Mimi nenda kwa pastor nani, kwa Prophet Kubu 2011. Anafanya impartation. Nikasema huyu mzungu anijui. Ndo atajua kuna Mswahili amekuja kutoka Bongo. Ngoja leo atanikoma leo. Akapita anaweka mikono kwa watu kwachu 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 kwachu. Watu ni kibao. Jemba ya Kiswahili imesimama pale. Anasema huyu anakuja huyu aje. Akaweka, na alikuwa anapita na anapita kasi, akapita kwa akaweka mkono wa. Pawa ile mchomoka ikabidi asimame kwanza aniangalie yani. Maana nilifyonza, unajua kufyonza. Karibu nimfyonze na yeye mwenyewe, ikabidi asimame aniangalie kwanza yani. Alafu njemba haijaanguka lakini mwili hapo una vibrate, umeme unapanda na kushuka. Sasa sijui wengine mnafanyaje? Mimi ninachotafuta tu ni huo mkono, huo mkono. Hawa jamaa walichokuwa wanatafuta tu ni nini? Pindo la vazi lake. Wameshaambiwa ukigusa tu unapona. Hakuweka makundi, anasema wenye imani kaeni huku, wasiokuwa na imani kaeni kule. Wenye matatizo ya ndoa nendeni kule nyuma. Alafu ninyi ambao hamjatubu kaeni upande huku. No, no. Kila mtu haikujalisha sema pi. Alafu unajua habari njema? Watu wote ambao Yesu aliwaponya walikuwa wapagani. Hakukuwa na Mkristo hata mmoja, hakukuwa na mtu hata mmoja amezaliwa. In fact wote walikuwa ni wenye dhambi. Na wote wakapona. Kama hutaki shauri yako.
Ngoma rahisi ati. Muulize Masaki Lensega mchezo walikuwa na mkutano mmoja kule West 2011 ile. Nikaa naombea sasa huku chini huko, alikuwa na jamaa yake sio tulokotana wapi. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo ile mkutano tulikuwa tunaombea wagonjwa. Nikaanza kutunga tu. Shida gani? Na sijui ni tumbo la nyuma. Kamata jukwaa utapona. Wewe una shida gani? Wewe kimbia kazunguke kule nyuma kurudi hapa utakuwa umepona. Wewe wote wanapona. Eh? Nimeongea haraka sana. Sasa mwaka hamtaki. Wewe mnajiangalia kama vile hamjawahi kuniona. Eh? Nirudie nini tena? Nikikupa maelekezo, sikiliza, nikikupa maelekezo ukafuata maelekezo yangu, lazima Mungu awe mwaminifu atimize kile nilichokisema. Kwa hiyo ndio maana mimi hata nikija kijijini kwenu, kama muda uruhusu, naweza nikatafuta jiwe, nikatafuta mti, nikaweka mkono. Nikasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, yeyote atakayegusa huu mti kwa kipindi cha wiki nzima atapona ugonjwa wowote alionao, na wote watapona. Kwa nini unasema wiki? Kwa sababu nikiacha mtaanza kuabudu mti. Kwa hiyo nawekea na muda. Ni kama vile ambavyo leo nitawafanyia impartation. Na itaenda itafanya kazi. Ukianza kuwa kinyume na mimi kwenye moyo wako, ukianza kutafuta sifa yako mwenyewe inakata. Ndivyo ambavyo na programu hiyo upako. Tunataka nidhamu. Kama unataka tafuta ya kwako. Kwani kuna shida gani? Utapata. Mimi nimechukua miaka 8 na bidii zote hizo, sijui itachukua ngapi. Nusu mwaka. Nikajitahidi basi loro sasa sitamwekea mkono. Yeye anaweza akapata haraka zaidi. Aje atuletee. You see? Inaeleweka? Tuiachie hapo. Kwa hiyo neno la Mungu ndo linanipa kuona kwenye ufalme wa Mungu. Linanipa kuona rohoni. Kile ninachokiona na kitamka ndo kinatokea katika damu na nini? Imeshaeleweka haijaeleweka? Eh? Si alinifurahishaga profeti wangu huyo, kapigiwa simu na mama mmoja. Mtumishi, mtoto wangu wako kwenye fungate honeymoon. Wameenda kwenye boti, boti ikazama, yeye na mke wake mpya. Kwa hiyo boti yani ikapinduka. Kwa hiyo watu wakazama. Wametafuta masaa kama matatu manne, hamna kitu. Tafuta tena almost nusu siku. Kwa hiyo mama mzazi ikabidi ampigie simu prophet, sema watoto wangu boti imepinduka. Kwa hiyo yeye na mke wake wamezama, wamepotea, wamekufa. Sasa hatujui kama wamekufa ama wako pande gani. Boti imeshazunguka, askari wameshatafuta kwenye bahari hapa waone. Tunaomba tu ufanye maombi. Akasema sihitaji kufanya maombi mama. Waambie warudi pale kwenye boti ilipozama, watawakuta wako juu ya boti. Akasema mtumishi ameangalia kwa, akasema mama, nimekwambia hivi, warudi pale boti ilipo. Juu ya boti watawakuta. Si ndio? Sali moja baadaye wamerudi pale juu ya boti, wamekuta wale watoto wako. Sasa jamaa mmoja anaitwa Tom Scarella alikuwa na prophet. Akamuuliza prophet, wale wakapiga simu, mtumishi tunashukuru wamepatikana vile vile kama walivyosema. Akamuuliza prophet, wakati unaambia warudi pale kwamba kwenye boti, juu ya boti atawakuta, Mungu alikuwa amekuonyesha? Akasema hapana. Akasema ulijuaje? Akasema nimetunga. Nimeongea haraka sana. Nimeongea haraka sana. Akasema nimetunga. Watu hawataki tena. Okay. Yes, no, yes, no, yes. Laiti ungelijua wewe ni nani.
Prophet, yaani kitu simple unapotoa ile oda namna hii. Kwa hiyo neno lile ulilotamka linaenda chap mahali pale pale ulipolituma, alafu ghafla nguvu ya Mungu inakuja inasababisha.
Na malaika wako, si nimekwambia kuna malaika, malaika wana spidi kama umeme. Hata kama ulikuwa huko ng'ambo umepelekwa sijui wapi, wanakuja huko wanakukamata kanga wanakuleta pale. Sawa sawa na oda ya mfalme.
Unaweza ukasema hapo kaanza safari.
Eh? Sikia. Unamsikia? Hebu sema watu wakusikie. Sema wakusikie.
Unaweza ukasema hapo akitoka tu
Unamsikia anachosema? Unatoa tamko wewe, alafu ukishatoa tamko unaingia mitini yani. Unasema kwa sababu una uhakika haitakuwa yani. Unasema bwana ngoja. Yaani kuna vitu vingi sana tungeweza kuongea yani. Kwa mfano, nitoe mfano wa mwisho alafu tuingie kwenye
Samahani mwalimu, kitu ambacho kimeleta shida ni ile umeambiwa tu unatunga.
Si ametunga, si prophet ametunga jamani.
Sio unatunga bwana, unatamka.
Si ndio ametunga? Maana anauliza umeonyeshwa, sasa sijaonyeshwa nimetunga.